Na tukisalia tu kwenye masuala ya elimu ni kwamba asilimia kubwa ya wazazi katika kaunti ya Trans-Nzoia wanakabiliwa na changamoto ya kuwalipia karo wanao wanaojiunga na kidato cha kwanza. Wazazi hao sasa wanatoa wito kwa serikali kusambaza fedha za kustawisha maeneo bunge CDF ili waweze kupata msaada wa masomo. Haya yalijiri wazazi wengi wakimiminika katika shule za upili za kitaifa kusajili wanao kwa elimu ya muhula wa kwanza, huku naibu mwalimu mkuu wa shule ya upili ya St Joseph iliyoko kaunti ya Trans-Nzoia akisema baadhi ya wanafunzi walifika shule bila wazazi au walezi kutokana na kiu cha elimu na msukumo wa kuinua familia zao siku za baadaye.
We have also some special cases, children who are coming here even without parents and they want to be admitted. Some coming from even refugee camps like Kakuma and they have nothing.
Mzazi kwenda kuraise like 40K ati ananunulia mtoto vifaa ambavyo vinapeleka kwa shule, wengi wengi hatuwezi.